Kwa hiyo haikuwa na sababu yeye, kwa sababu haamini utamaduni, kwenda kufanya ule uharibifu aliofanya pale. Kwa hiyo tulilaani vikali na tukaapa kwamba hatuwezi kumwacha salama. Tutaongea na Mungu wetu kwa herufi kubwa na Mwenyezi Mungu atajibu kwa wakati. Na kweli tuliungana katika upande wa kuomba dua.
Dr. Mkali Malela, kwa mwaka huu 2024 nadhani tulikuwa kwenye mzimu wa Afrika.
Ilikuwa ni maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa Mwafrika. Naam.
Okay. Sawa. Sasa mambo yote yalifanyika vizuri, lakini pia niliona kuna muda ulikuwa umechukizwa na kitendo cha baadhi ya wanakijiji sehemu hiyo ambayo kulikuwa tunafanya maadhimisho ya mzimu wa Afrika ambapo waliweza kubomoa sanamu ambayo ilikuwa elekezi sehemu hiyo kwamba huku kuna mzimu, njia hii ukipita ni kwamba kuna mzimu, na ile sanamu lilibomolewa, na baada ya muda ukatangaza kwamba yeyote aliyehusika kufanya hiki kitendo lazima na mimi nitafanya chochote ambacho mimi nakifahamu. Sasa nataka tufahamu umeishia wapi? Kuna lolote ambalo lilitokea?
Ni kweli hilo jambo lilitokea. Nafikiri wewe mwenyewe ulikuwepo kipindi hicho cha maadhimisho ya mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika. Ni kweli sanamu alikuwa njia panda ya Mzimuni. Ni sanamu ambayo alikuwa anaelekeza location kwamba Mzimuni ni huku. Siku tuko kwenye shughuli purukushani, ikatokea usiku huo mtu kashiba vizuri chakula chake nyumbani, kachukua pikipiki, amefika hapo, kapaki pikipiki yake, kasukuma yule sanamu, ameanguka chini. Alikuwa sijui na nyundo, akaanza kuvunja vunja yule sanamu. Lakini asubuhi si tukazipata taarifa. Tulipozipata taarifa hatukusita kutangaza. Kwanza madaktari wote waliohudhuria maadhimisho hayo wakawa wamesambaziwa taarifa, na ambao hawakubahatika kufika pale pia wakawa wamesambaziwa hizo taarifa wakawa nazo. Lakini miongoni mwa kiapo tulichokiapiza ni kwamba hatuwezi kumwacha salama mtu aliyehusika kutuchokoza. Anao uhuru wa kuabudu kile anachokiamini. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo haikuwa na sababu yeye, kwa sababu haamini utamaduni, kwenda kufanya ule uharibifu aliofanya pale. Kwa hiyo tulilaani vikali na tukaapa kwamba hatuwezi kumwacha salama. Tutaongea na Mungu wetu kwa herufi kubwa na Mwenyezi Mungu atajibu kwa wakati. Na kweli tuliungana katika upande wa kuomba dua. Lakini kabla ya kuungana lilipita gari la matangazo pale kijijini. Wakatangaziwa kwamba kwa yoyote aliyoweza kuhusika kuangusha sanamu wa njia panda ya Mzimuni ajisalimishe mapema, aidha kwangu mimi au kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Lakini zimepita siku 7 zile ambazo tulizokuwa tumetoa, hakujitokeza. Tukapita tena na gari baada ya siku 7, ile siku ya 8, kwamba jamani, siku zile tulizokuwa tumezitoa sasa zimekwisha, kilichobaki kumuomba Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio vilivyobaki. Na kweli sisi tuliungana na baadhi ya madaktari hawakuweza kuondoka kwenda kwenye nchi zao, tukakaa kumuomba Mwenyezi Mungu. Tumekaa kama wiki 3 sikosei, nikapata safari ya kwenda Kenya. Nilikokuwa Kenya kuna ujumbe nikawa nimeupata kwenye simu, simu yangu iko charge, ningekuonesha hapa. Nafikiri niliweza kuuposti hata kwenye status yangu, hata wewe kama uliingia uliuona. Kwa hiyo akawa amenitumia tena. Sasa zile SMS inavyoonekana, wanaotuma SMS ni wazazi wa yule mharibifu. Kwa namna ukiisoma ile inaonekana ni wazazi wa yule mharibifu, pengine walikaa na yeye kuweza kumuonya, lakini pia kuomba aweze kuturudia sisi kwa ajili ya kuomba radhi.
Baada ya kupata madhara au?
Hiyo ni baada ya kupata madhara, kwa sababu hata ile message kama ulisoma vizuri ilikuwa ni mtu ambaye anasikitika kwamba anaumwa, sijui kuna vitu vinamchoma choma ndani ya mwili wake, vitu kama hivyo, na kuomba msamaha na kulia sana sana sana. Kwa hiyo mimi nilivyoisoma ile SMS, kwa kuwa sikuwa na ujasiri wa kuweza kutuma kuwajibu chochote, kwa sababu Kenya nikiwa kule ukinitumia SMS mimi inanifikia, lakini kwenye kurudisha inakuwa mtihani. Otherwise labda wewe uwe na WhatsApp na mimi niwe na WhatsApp, nikirudisha kwa njia ya WhatsApp tunawasiliana vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nazisoma tu, lakini siwajibu chochote. Nilivyorudi sasa nikajaribu kuifuatilia ile namba, nilivyoipiga kama siku 2 siku 3 haikuweza kupatikana.
Nikaja nikaipata siku ya nne, kama sikosei, ya nne au ya tano. Nilivyoipata nikajitambulisha, wao wakanijua moja kwa moja. Lakini nikaenda kuongea, niliongea na baba yake. Ameongea yule baba analia, anaomba kukutana na mimi ili kuweza kufanya mazungumzo kupata nusura ya mtoto wao. Nikamwambia nakuja Kibindu hivi karibuni, kwa hiyo nikifika nitakujulisha. Kweli juzi tulivyoenda kule tumemaliza purukushani zote, akawa amenitafuta, nikaenda mpaka kwake. Ile nafika tu walikuwa yeye na mke wake na watoto wadogo wadogo. Nilipofika tu kilio kikaanza, baba mama wote wanalia, wananiangukia chini ya miguu. Nikasema nyenyukeni, kaa, tutazungumza tu, yataisha, msio na wasiwasi wala msio na wasiwasi wowote, kila kitu kitaenda sawa. Kwa nikawa please, tukakaa, wakazungumza kwa hisia kubwa sana, kwa hisia, kwa maombi yote. Nikawaambia sawa, mimi nimewasikia, lakini kiu yangu kubwa kwanza ni muone muharibifu. Nyinyi ni wazazi, mna uchungu kweli, na mimi pia ni mzazi na watoto, lakini naomba kwanza nimpate muharibifu wetu, kwa sababu ikumbukwe hata maombi menyewe tuliyoyaomba kuhusiana na uharibifu huu hakuyaomba Dr. Riziki peke yake, tulishirikiana na madaktari wa tiba asili wengine. Kwa hiyo kitendo cha nyinyi kusema ni samehe kwangu peke yangu, nitakuwa tayari nimewasaliti wenzangu. Kwa hiyo nitakachowaomba sasa, kwanza nijue mgonjwa yuko wapi. Kama yuko ndani nitoleeni hapa nimuone. Walichosema kwamba mgonjwa walimuhamisha pale kijijini wakampeleka Tanga kwa ajili ya kuweza kuficha aibu, na kijiji hakijui kama yule mtu yuko anaumwa mpaka sasa. Ina maana ni siri ya wazazi wawili. Umenielewa? Kwa hiyo walichokifanya ni kumtoa pale kijijini ili aibu isije ikaibuka, kwa sababu kijiji kizima hawajui, hakuna ambaye hajui hili tukio. Wakawa wameshampeleka Tanga. Sasa haijulikani kule Tanga walimpeleka kwao au kwa mganga. Umeelewa? Haijulikani. Lakini kilio chao kikubwa ni msamaha. Kwa hiyo nilichowaambia mimi juzi tu hapo, nilichowaambia nikawaambia sawa, mimi binafsi nimepokea msamaha wenu, lakini naomba mnielewe tu, tuliofanya kazi hii sio Dr. Riziki peke yake, tuliungana madaktari. Nitakachowaomba, kwa kuwa mimi nakuja huku kila wiki Mzimuni, naomba wiki ijayo njooni hapa. Nitakapofika, mtakapoona gari zimepita tu hapa zinaelekea Mzimuni, basi tukutane kule, hata kama itakuwa ni usiku, pengine mnaweza mkawa mnaona macho ya watu ni aibu, eh? Hata kama ni usiku saa 2 saa 3 njooni, hata kama saa 6 za tutakapofika pale, japokuwa sio kwamba madaktari wote tupo, waliobaki kwa sasa tunao wachache, hao wachache watano sita tuliobaki, tutakaa pamoja, tutawasikiliza kilio chenu. Sisi na sisi ni binadamu, umeona, tunajua kesho kwa Mungu tunaenda, umeelewa? Tutakaa mezani, tutazungumza, na si kana kwamba labda pengine mazungumzo yetu yatalenga pesa, si tulipwe na nini. Si tulichokuwa tunakihitaji ni adabu, heshima ije tu kuona kwamba huu mzimu sio wa maigizo, ni mzimu halisia, ni vitu ambavyo vinafanyika. Hicho tu ndio, wala hatuhitaji kulipwa. Kwa hiyo njooni, toeni malalamiko yenu mbele ya madaktari wengine. Hao ambao pengine watakuwa hawapo, tutawafahamisha kwenye group letu la madaktari wa tiba asili kwamba jamani, tukio letu limezaa matunda, maombi yetu Mwenyezi Mungu kayapokea. Wamekuja wazazi wa mlengwa na mgonjwa mwenyewe tumemshuhudia. Kwa hiyo kubwa zaidi wao wanaomba msamaha, kwa sababu tukisema swala la kutulipa hawawezi kutulipa. Waganga waliotia mikono pale ni zaidi ya 30. Kila mmoja kaweka mkono wake. Utampa mganga shingapi wewe ili alizike asiuzike nafsi yake? Huwezi. Kwa ni kiasi tu cha sisi sasa kuingiwa imani ya kibinadamu na kuweza kusamehe. Sasa kwenye kusamehe kwetu tunasamehe vipi? Kwa sababu sawa tutasamehe sawa, lakini sasa hoja yao kubwa kwamba mtoto wao anaponaje? Umenielewa? Na kwenye kupona niliwaambia kiukweli swala la kupona mtoto linaweza likachukua muda mrefu sana.
Kama muda gani?
Inawezekana hata miaka miwili ikaisha.
Miaka miwili.
Hata miaka miwili, kwa sababu kila mmoja aliapa, aliomba viapo vyote kwa Mwenyezi Mungu. Na ile fimbo ile tunaweza kusema ni fimbo ya Mwenyezi Mungu aliyetupa karama ya kufanya hivyo, sio fimbo yetu sisi. Sawa? Kwa katika upande wa matibabu yetu tutakayoyafanya kwake yule mgonjwa, ili kuweza kwenda kumtibu, lazima na sisi tumuombe Mungu kama tulivyomuomba Mungu kwenye kumharibu.
Na Mungu akatupa hicho kibali, akatuwezesha kufanya vile kwa uwezo wake. Tutaenda kumuomba hivyo hivyo kwenye kumtibu, lakini pia hata yeye inatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu kwa imani yake, kama ni msikitini, kama ni kanisani, aende huko kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi kumtibu yeye. Sijui umenielewa? Kwa hiyo inaweza kujikuta inachukua muda mrefu sana, na Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati wake anaotaka, sio wakati wako wewe. Sio umenielewa?
Kwa hiyo mlimuomba tu Mwenyezi Mungu, hamkufanya chochote.
Tulimuomba Mwenyezi Mungu atujalie karama aliyotupa ikafanye kazi kwa kile tunachokikusudia kwa muharibifu wetu. Sijui umenielewa hapo? Ehe. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya. Kwa hiyo hapo mtendaji mkuu wa shughuli hiyo ni Mwenyezi Mungu aliyetupa karama sisi. Yes.
Na kuhusu kumtibia itagharimu kiasi gani? Mtamtibia bure?
Kuhusu swala la fedha, narudi pale pale kwamba yule mama au wale wazazi, kwa mtazamo tu ambao niliwaona siku ile, sio kwamba hata ukiwaambia shilingi 300,000 sidhani kama wanaweza wakanani. Na hata mashamba menyewe pengine hawana, na kama wanayo basi ni eka 5-6 za kulima chakula wale. Umeelewa? Na wala sio kusema labda pengine ni wafugaji, ni wakulima tu wabangaizaji. Angekuwa mfugaji unamwambia bwana shusha ng'ombe 30 hapa. Umeona? Ndio mgonjwa wako apone. Lakini ni hohehahe, yani unajiuliza unafanyaje. Kwa hata swala la kumtibu ikija kwamba ndio inafikia wakati sasa wa kuanza kumtibu ndani ya hiyo miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, inatakiwa akite kambi pale pale mzimuni alipoharibiwa. Pale pale chakula pale pale kila kitu, matibabu yake mpaka anakwenda kukaa sawa. Wanasema kujenga nyumba ni vigumu, kuibomoa ni rahisi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwenye kumtengeneza akawe vizuri ni vigumu, ila kwenye kumuharibu ni rahisi, kwenye zoezi la uharibifu. Na ndio maana hata wachawi mara nyingi wakikuloga watu muda mwingi wanafanikiwa. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Na kuhusu kuharibu, alikuwa peke yake au kuna wengine wapo lakini hamjapata taarifa kwamba?
Kwa maelezo walikuwa wawili, ila aliyehusika kwenda kusukuma na kuweza kupiga nyundo ni yeye. Ila yule mwingine alitumika kama dereva wa bodaboda tu. Wamefika wakapaki bodaboda pembeni pale, akaenda yeye akasukuma. Lakini baada ya kumhoji hoji sana kwa upande wa wazazi, kwa hoji hoji sana maelezo ya wazazi, kwa sababu walimhoji hata wao watoto, walimhoji mtoto wao. Maelezo yake anasema walitumwa na Wasuni pale kijijini, kuna Wasuni, Waswalisuni wale wenye kaptula fupi. Alitumwa na wale kwa sababu ya imani yao kwamba ukivunja sanamu unaenda peponi. Umenielewa? Kwa hiyo alitumwa. Sasa sijajua na yeye ni msuni yumo humo au labda pengine alipewa pesa kwenda kufanyaje? Kwenda kufanya ule uharibifu. Unaona? Ndicho kilichoweza kutokea. Kwa hiyo ni utoto tu niseme.
Na kuhusu kujenga itakuwaje? Mtajenga, mshajenga tayari au?
Bado hatujajenga, tulikuwa tunasubiri mavuno ya kile tulichokifanya. Kwa kuwa tayari mavuno tumeyapata, sasa tuko tayari kusimika mwingine pale, askari mwingine. Sasa hapo atakayekwenda kumwangusha, nafikiri sasa kwa sababu funzo litakuwa limeshatoka. Huyu sidhani kama kuna mtu atakayekuwa amelewa, hata kama atakuwa amelewa chupa 18 za pombe, sidhani kama anaweza akafika pale akanani akabomoa, sidhani.
Umesema kwamba kuna watu wengi hawajajua kwamba yeye anaumwa kwa sababu amemhamisha. Kuna baadhi ya watu ambao wanajua kwamba huyu jamaa anaumwa kwa sababu ya hiki, ndio maana wamemhamisha yeye sehemu.
Yani kwa maelezo kwamba alivyoanza kuugua alitoa taarifa kwa wazazi wake kwamba yeye ndo kuna vitu anavihisi kwenye mwili kama vitu vinatembea vinachoma kama sindano. Akawa ameona kwamba hii yawezekana ikawa ni lile tukio ambalo mimi nililifanya. Sasa alivyoona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, aliamua kuwashirikisha wazazi wake kwamba yeye ndo aliyehusika. Na akawaomba wazazi wake ile siri wakae nayo kifuani. Kama unavyojua wazazi, hajawahi kumtupa mtoto wake. Mzazi yote hawezi kumtupa mtoto wake. Ikabidi walikumbatie lile, wazitafute namba zangu ndo kuni. Kwa hiyo sina imani kama wazazi walilipokea kutoka kwa mtoto wao, labda pengine waliweza kuongea kwa mtu, kwa majirani. Sina imani hiyo, kwa sababu hata kule Mzimuni kilichobaki labda ni wale tu vijana wa pale Mzimuni, kwa sababu nilivyoenda nikawaambia mtumiwa wenu tayari kaishapatikana, na SMS zake ni hizi na nini. Lakini hata wale sidhani kama waliweza kupeleka taarifa kijijini, kwa sababu pia niliwaambia msifanye hivyo, msipeleke taarifa kule.
Na lengo la kuwafikishia hata wao, kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana kama kupuuzwa au kudharauliwa, wale vijana waliopo pale mzimuni wanaoishi pale ndani, kwamba si lolote si chochote. Kwa hiyo nilipowapa hizi taarifa walifarijika sana, wakaona kwamba safi, sasa hata sisi umetupa nguvu na heshima. Lakini nikawaambia msisambaze kijijini, msifikishe kijijini, liacheni kama jinsi lilivyo, tunalifanyia kazi. Na wakati iko hivyo.
Mkali Malela.
Sio mimi, Mungu
Mbona unasingizia sana Mungu?
Mungu ndiye anayetoa karama, uwezeshaji wa kila jambo ni Mungu. Hivyo yani. Kwa hali halisi iko hivyo.
Okay. Sawa. Neno lolote kwa hiki ambacho kimetokea.
Mimi nafikiri tu neno lolote kwangu, kwa Waafrika wote, kwa kijiji cha kwa Msanja huko pia, tusipende kudharau kila unachokiona. Tusiwe wepesi wa kudharau kila unachokiona ukahisi ni kawaida. Umenielewa vizuri? Na wala wanasema kwamba si kila cheusi mkaa, na wala si kila cheupe ni maziwa. Vingine ni sumu. Tizama tu, kama una imani yako, safiri na imani yako, nenda kanisani, nenda msikitini, waachia wanaocheza na vibwengo kwenye matambiko. Kila mmoja anakwenda kujibia kwa nafasi yake kwa Mungu. Yaani huwezi kumlazimisha wewe. Dini yetu ya Kiislamu unaambiwa kwamba kazi yetu kubwa au kazi kubwa ya Muislamu ni kuweza kumlingania Muislamu mwenzake kwamba bwana, hiki unachokifanya sio kitu kizuri, twende msikitini. Alitakiwa yeye atulinganie sisi. Hiyo ndio kazi yake, lakini sio kuja kufanya uharibifu aliofanya. Umeelewa vizuri eh? Iko hivyo. Kwa hiyo nawasihi sana, nawaasa sana, wasiwe ni wale watu wa kuweza kubeza kila watakachokiona, kuona kwamba si lolote si chochote, vingine ni sumu. Hilo tu ndio naloweza kulisema kwao.
Sawa.